Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punda imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Watu wa Migori County, hoye! Hey! Yaani umefanya tu nasikia kimcheko, mamcheko, kimcheko kingi sana. Yeah! Ala, la, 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 la. Mmestopisha tu reggae mara once. Pap! Mkakata stima, mkakata microphone, na hiyo reggae ikasimama tu once, boom. Na tusisikie. Tusisikie eti sijui huko sijui nani ameshikashikwa huko. Kiatu mtu alikuwa anatupa anywhere. Mbona ililand kwako wewe? We jiulize na mambo zako na Mungu wako, mbona kiatu ilikosa kwenda mahali yote ikakuja kwako? Sawa eh? Watu wa Maragoli, msi Maragoli, Migori. Sasa ni mnasalimiwa na Mkenya mwenzenu mwenye anasikia tu micheko kimcheko. Yeah! Hey!
Unajua kuna hii dunia ambayo tunaishi mimi na wewe, alafu kuna sehemu wamewekwa Wakenya. Guy! Yani we have world when you live me and you, and we have place the Kenyan people is putting here. Tayari huko wameshampiga rais. Rais kapigwa na kiatu cha uso. Rais kajipanga vizuri anaenda kuhutubia, kapigwa na kiatu cha uso. Wakenya. Ha. Nyie. Hapana jamani. Tayari huko wameshampiga. Yaani ni watu ambao hawaogopi chochote lolote, wakati chochote kikitokea, wakati wowote. These people is not fear.
Hello.
Hawaogopi. Tayari Ruto kiatu cha uso pa. Watu gani hawa jamani? Jamani, Wakenya. You people.
Prezo leo amepigwa na kiatu kule Migori. The anger that people have on the ground is so much. People just want that opportunity. The anger yenye iko kwa ground ya wananchi ni mbaya sana. The anger. Ruto today is the most hated president in Kenya. In the history of all presidents, Ruto is the most hated one. Na mimi nataka kusema hivi, just a word of caution. Kura huwa zinaibwa Kenya. Hiyo ni kawaida. Imekuwa ni it's normal kura kuibwa. Mpaka tukasikia watu kama kina Sudi wanasema nyinyi mshaona president Kenya ameongoza one term. Let me tell you the difference. Hii kura ya raundi hii ya 2027, hata waliokufa tukawazika, they are very interested to see outcome yake inaenda kuaje. I would like to send just a warning. Please, kama mnapenda hii nchi, msiibe hii kura inakuja. Kwa sababu hata wale waliokufa wataamka. I'm telling you for free. It's not going to be normal. It's not going to be business as usual. Kuiba hii kura inakuja. Mmezoeanga kuiba. Don't do it. This one. Still the other one, 2032, that one is okay. But hii inakuja, don't. Because even those who died, tukawazika, wataamka. I'm telling you. And you are not going to win a war yenye unapigana na walio hai sisi na wenye waliokufa wakaamka. You will not win it. Hata ulete KDF, ulete jeshi, ulete GSU, ulete G4S, ulete KK Security, NYS, you will not win a war ya walioamka kwa kaburi. Leave this election alone. Kama President Ruto atashinda kihaki, aendelee, which I'm very very sure he will not. Na kama atashindwa, aende nyumbani. Don't steal this election.
Hey, William.
Sikizeni watu wa Kuria.
Ongea haraka tunakusikiza.
Nyinyi ni wakulima wa maana sana sehemu hii.
Wacha uongo bwana.
Tulisema kwanza tupunguze gharama ya, tulisema kwanza tupunguze gharama ya, tupunguze
Wakamwacha akiwa paralyzed. Amevunjavunjwa miguu, shingo na spinal cord.
Usiseme salale hapa bwana, wewe just ask my shoes.
Ask my shoes.
Correct, aulize nini?
Uliza kiatu.
Hapana, hiyo hapana.
Sasa hapana, na ni shoes ndio imekugonga. Sisi hapa Migori hatutaki uongo. Hata Unya alishagongwanga huku.
Sema.
No. Hapana.
William, umejua umegongwa na kiatu, ndio pia wewe uvue hiyo kiatu chako cha uongo.
Hapana.
Really?
Sio mimi. I will not agree.
Nasikia Zakayo mmempiga kiashu huko Migori. Ati kuna mtu shupavu, mtu shujaa, mtu top shooter ameamua kumwambia bro shuka. Ati hadi sahii kusikiza ile ngoma ya kiatu kivue ukipiga shughuli, Watu wanaweza kushuku. Imagine na hata hujashuta. Mpaka nashangaa surely Zakayo hawezi shuka. Hata bibi yake nywele hawezi shuka. But mimi acha niseme tu ni shore kwa mtu amekuwa assured ama ni mtu amekuwa assured. Juu sasa I'm also shocked. Unaget? Hiyo sijapenda. Walai, sijapenda.
Guys, aki hamna heshima. Mmerushia president wenu kiatu. And it's not even at your red bottom shoe. It's just a random shoe. Kwani hamuogopi? Hamuogopi?
Punguze gharama ya.
Oya, oya, oya mzee.
Eh?
Oya ni aje?
Fiti.
We, kwani kiatu moja iko wapi bana?
Eh?
Kiatu moja iko wapi?
Wamepita huku.
Watu wa gani hao?
Eh. Makosa ilifanyika.
Nini ilitokea bana? Kiatu iko wapi?
Kujapita huku gari yoyote, I hope ni hajapita huku Subaru.
Hakuna Subaru imepita huku.
Oh, huku ni safe.
Huku ni safe.
Eh. Makosa imefanyika.
Shida ni gani bana?
Eh? Ingia TikTok, utaingia TikTok. Ingia TikTok utaona.
So nijione.
Eh.
I wish if this can happen each and every after 2 weeks or monthly. Yeah, so that I
Nimepoteza kiatu yangu pale Migori. Sijui kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa amenionea kiatu. Watu wa Migori tumetenga pesa ya kupunguza gharama ya maisha na gharama. Goja.
Mimi nakushow machaji na manyonyo. Oludhe leo amesema chupa inaoza pale hiyo Migori. Ameenda akapimia akapimia akacheki Faruku amelalisha. Akacheki GSU wako shughuli zao. Akaangalia yule jamusi mama nyuma ya mtukufu hayuko jo. Akatoa gwanda fisa. Akaizungusha akaizungusha tu akipimia akiisikizia akaiachilia. Ilikuwa inakuja na speed nyingine wazimu. Alafu ilikuwa iende wapi? Headshot. Lakini sasa ufala ile upepo ya Lake Victoria ikakaa ikainua hiyo kiatu kidogo. Unaona? Alafu pia mtukufu alikuwa amecheki imekam, ikabidi ameinua mkono na ile upepo ikachapa mkono jo. Ingekuwa ile design yenyewe. Ule nani Jomo Kenyatta alipigwa na mayai imeoza mtu wangu juu, ingekuwa ni ngori. Usitake jua.
Wa. Mimi as usual Kennedy Songa Songa. Nilimwambia watu hivi na wanakataa nikisema hapa kila siku. Nilisema Ruto hatapata kura Luoland or else apate Kisumu ama Siaya ama parts zingine. Lakini mimi najua mahali natoka Migori County, Ruto hatapata kura hapo. Hatapata. Na wale wengine wanasemanga 10 bila break, 10 bila break. Leo ameona nini? Leo ameona nini? Ameona nini? Ameona nini? Umeona mtu ametoa tu kiatu akafanya nini?
Ninataka kumwambia hivi. Saa hii watu wamechanuka. Hatuwezi support Ruto juu kuna mtu anakula hapo. Tuna support mtu akituletea development. Hiyo ndio mimi kila siku nasemanga. Siasa ya Migori ni tofauti sana. Na hata kama wengine wananitusi anasema oh, Songa nini? Wewe una nini? Siasa ya Migori ni noma sana. Na ni noma sana. Uliona? Hati mara utasema oh, Songa Songa ana exaggerate. Songa Songa anafanya nini? Endeni ulize Ruto. Ruto amefanya nini? Na Ruto anaenda nyumbani. Baba. Hii, watu wako na roho. Umeona? Na hii ni bado. Ruto, hao watu wanakudanganya. Gladys Wanga, kama wewe ni mwanamke, akina nani Oburu Odinga, kama wewe ni mwanaume, enda Migori useme Ruto 10 bila break. Jaribu tu. Jaribu tu uende useme Ruto 10 bila break, utajua wewe ni mwanaume. Watu wamechoka na huyu. Sana sana watu wa Migori. Congratulations. Mimi wacha niseme congratulations. Congratulations, wamemwambia tu Ruto kweli, sisi hatutambui hata hiyo chama yenu ya ODM. Hey, utaona tu. Wacha kura ifike. This time round. This time round. This time round. Ha. Anasemanga tukiongea, umeona signs and symptom. Ile ina show Ruto anaenda nyumbani. Upende usipende. Kuleni pesa yake pole pole. Kuleni ukifunika hivi. Funika masikio. Lakini nyumbani RutoMustGo home. Upende usipende. Na tutaweka mtu tunataka. Ruto ataenda nyumbani. Ile kitu tunataka tu ni kidogo tu na tumeshajua. Anaenda.
Kiatu iligonga mtengaji ni moja. Wamearrest watu wangapi? Watatu. Mumesema hiyo ni maths ya mtu ako na PhD ama ule dropout wa class 4? Aluta. The sarcasm of the people in power in this country shall never cease. And I tell you, kurusha kiatu haihitaji committee. That is common sense. The people who were shooting children from their backs walihitaji committee? No goes.
Heri Ruto amekutana na kiatu, eh? Mwenzetu tu hapa hivi nini hii mochari hapa City Mochari amekutana na risasi na alalamiki. Ruto ako na bahati. Kiatu tu We sympathize and move on. Ule mwenye amepatana na risasi hata aongei, amenyamaza tu roho safi.
Kiatu, kiatu, oni wapi kiatu bwana, kiatu iko kwa hewa ulude. Kiatu, kiatu, oni wapi kiatu bwana, kiatu iko kwa hewa ulude. Tulikuwa kwa mkutano, siasa zikiwa moto, ghafla kuna kelele, nikaona kitu kwa anga, iliruka kama sungura, ikapita juu ya vichwa, watu wote wakashautu. Kiatu kwa hewa, kwa Oludhe, ini movie. Kiatu, kiatu, kwenye wapi kiatu bwana, kiatu iko kwa hewa Oludhe. Kiatu, kiatu, kwenye wapi kiatu bwana, kiatu iko kwa hewa Oludhe.
Barua toka Jaramogi na Kenyatta wanauliza kama Kenya
Na vitu zina happen hii country ikifika 2027 na uko 18 plus tukupate bila kura. Ai, utatuambia unaishi wapi? Utatuambia unataka nani apeleke Ruto nyumbani?
Kiongozi wa Kenya Kwanza ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo shetani katika hii Kenya ni nani? Ni Ruto. Na ueleze mpaka jirani yako, ueleze mtoto wako, ueleze mjukuu wako aelewe kwamba shetani wa Kenya ni nani? Ni Ruto. Kwa hivyo kila siku asubuhi ukiamka unasema ashindwe.
Huyu Ruto mumwambie tumechoka naye. Kama inatakana tubadilishe katiba ni kupunguza miaka ya Ruto, sio kuongeza atifike 7. We cannot wait to get an opportunity kutuma huu mtu nyumbani kwa sababu kazi imemshinda. Ruto tunataka kwanza kupunguza term yake kama ingewezekana.
Kama ingewezekana hii mwaka ingeisha kama huyu mtu amekaa kwa hiyo kiti. Aende nyumbani, kazi imemshinda.
You like we, you like we, where them a fight we, fight we, fight we. You like we, you like we, chew in a bone, we a bite it, bite it.
We no trust them, we no trust them even if we bust them. We no trust them, we no trust them, stay far, not touch them. We no trust them, we no trust them, obeah man a sub them. Informer me say you must them. Now.